Na madereva na mawakala katika mpaka wa Malaba Busia wameitaka idara ya uchukuzi kuzingatia kwa dharura ujenzi wa eneo la kuegesha malori ya masafa marefu katika mipaka ya Busia na Malaba. Kwa takriban mwezi mmoja, milolongo mirefu ya malori hayo imekuwa ikishuhudiwa katika miji miwili ya Busia na Malaba, huku wakazi na madereva wanaotumia barabara hizo wakitaabika kukosa nafasi. Madereva wa masafa marefu wanasema kuwa licha ya wao kuomba ujenzi wa maegesho kwa muda mrefu, ombi lao halijasikizwa, huku wakilazimika kuegesha magari yao nchini Uganda ama kando kando ya barabara wakisubiri kukaguliwa mpakani.
Kitu cha muhimu zaidi ni parking Kenya, kwa sababu Uganda wenyewe wanalalamika, wanasema kwamba tumefanya kule kwao imekuwa ndo parking, barabara yao tumefanya kuwa parking. Na ni kweli, mimi nikiwa kiongozi nasukuma Uganda, lakini wananiuliza mbona nyinyi barabara yetu imekuwa parking yenu, mmeshindwa na parking kwenu? Nashindwa kuongea, niongee nini? Na ni kweli.
Na gari haiwezi kuwa cleared kabla haijaingia pande ya Kenya ifanyiwe verification ya mzigo. So the main issue ni wale walauzika waweze kuanzia kwa ground kuuliza what is the main, kwa sababu ukienda kwa ofisi wale saa zingine wataweza kufanya hata cover up, hawawezi kuambia what is going on on the ground.
Tunaomba serikali ya Kenya iweze kupanua hii yard ikuwe kubwa so that tukuwe na space ya parking na space pia ya kuscan. After scanning vehicles tunapata mahali pa kufanya nini magari kupaki.
Kwa sababu magari zinaumia, madereva pia wanaumia barabarani. Siku 3 gari.